Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba siku 100 tu baada ya serikali ya Kenya Kwanza kutoa uongozi wa taifa hili, Rais William Ruto amepewa asilimia 52 ya utendakazi wake kwa Wakenya kama rais. Kwa mujibu wa shirika la utafiti la Infotrak, serikali ya Kenya Kwanza ilitoa ahadi kwa Wakenya kwenye sekta mbalimbali, ila haikuweza kutimiza kwa wakati ufaao kama ilivyoahidi. Geoffrey Nyongesa anatupa maelezo kwa kina.
Kuhusu uchumi wa serikali ya William Ruto ilipewa asilimia 42 na Wakenya kufuatia ahadi aliyoitoa kupunguza gharama ya maisha. Katika juhudi za kupunguza bei ya vyakula, serikali ya William Ruto imepata asilimia 39. Kuinua maisha ya Wakenya wa viwango vya chini ikipata asilimia 50. Kuongeza utozaji wa ushuru kutumia teknolojia ni asilimia 53. Kuhusu hazina ya Hustler Fund, serikali ikipata asilimia 56, huku asilimia 55 kwa kuongeza mgao wa fedha kwenye serikali za kaunti. Serikali ya Kenya Kwanza ikipata asilimia 49 kuhusu uchumi kwa jumla.
I'll start off with the economic pledges that were made. There were generally about six pledges that the president made. The first one was generally that he would lower the cost of living, make the cost of living more habitable and agreeable to Kenyans who have been suffering over the period. And there, the president, on a scale of 1 to 10, got a score of 4.2, which translates to 42%.
Kando na hayo, serikali ya William Ruto imepata asilimia 56 kwenye sekta ya miundo msingi, huku asilimia 60 ikitokana na kurudisha huduma za bandari ya Mombasa.
The president also talked about the allocation of additional funds to county governments to deal with specific issues, economic issues. And there, the Kenyans rated his performance at 55%.
Kuhusu uteuzi wa majaji 6 waliokataliwa na serikali ya Uhuru, serikali ya Kenya Kwanza ilipata asilimia 57. Katika kuimarisha huduma za taasisi za serikali kama vile EACC, serikali ya William Ruto ilipata asilimia 54. Asilimia 53 kwa kuzingatia usawa wa kijinsia na kutimiza ahadi ya asilimia 50 kujumuisha wanawake ndani ya serikali yake.
And then there were many pledges that were made evolving around gender mainstreaming, enhancing and promoting gender equality, breathing to life and institutionalizing the two-thirds gender rule, and the establishment of a women's rights agency in the office of the president, and of course the fair appointment of women in the public arena or public offices. Indeed, to be more specific, during the campaigns, the government had promised that 50% of all positions would be allocated to women.
Utafiti huo ulifanyika kati ya tarehe 21 hadi 22 mwezi huu wa Disemba, huku Wakenya 840 kutoka kaunti zote 47 wakishirikishwa kwenye utafiti huo. Geoffrey Nyongesa, NTV.